Yes, bwana, miongoni mwa wasanii ambao wamefanya poa sana ama wamefanya vizuri kunako tamthilia ya Simba Mweusi ni ndugu yangu hapa fundi welding, anakwenda ile jina la Moses, mmoja kati ya watu ambao na wenyewe wana visanga visanga hivi ama mitihani kadha wa kadha imewakuta kunako tamthilia ile. Nazungumza naye kuhusiana na vile ambavyo ameshiriki ama uhusika wake ulivyo, na kama kuna mambo mengine ambayo mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV ulitamani uyafahamu, unakwenda kuyafahamu. Ni kazi yake ngapi kufanya na Chumvi Nyingi Gang? Uwepo wake ni upi hapa? Ni familia ama mpita njia? Tunakwenda kuyajua. Mzee, nakwaje?
Kama ka fresh.
Mambo yanaenda bwana. Kumbe ni mstaarabu natural, sio tu kwamba kwenye movie umeact vile, wewe ni mstaarabu kila sehemu.
Yeah, by nature ndivyo nilivyozaliwa, ndivyo nilivyolelewa.
Sawa, tazama kamera hivi. Jina lako Moses ndio jina lenyewe ambalo lipo kwenye vitambulisho, jina ambalo umepewa kwa wazazi ama ni jina kutafutia ugali tu?
Yeah, mimi wazazi wangu walivyonizaa waliniita jina la Moses Gleason Abraham Mbazi. Kwa hiyo mimi katika kutafuta ugali tu kwenye tamthilia hizi nikafupisha, nikajiita Moses Glee, yani ile Gleason nikaifupisha ikawa Glee. Yeah, kwa hiyo mimi naitwa Moses Glee. Yeah.
Familia kabisa, Chumvi Nyingi wewe.
Yeah, mimi ni mzao wa Chumvi Nyingi Gang. Yaani nikisema mzao wa Chumvi Nyingi Gang namaanisha from beginning up to now.
Tangu inaanza.
Yeah.
Kazi ya kwanza ni ipi?
Mimi kazi ya kwanza nilishuti Fundi Umeme, episodi za mwisho. Nikaja kuna ya Ramadhani, kuna Funzo, kuna Ni Muamini Nani, ambao pale kwenye Ni Muamini Nani ndipo watu walinitambua sana, kwa sababu pale nilicheza visa vingi vingi kidogo vya kuhuzunisha, kwa sababu unajua sisi watu wengine tumezaliwa kuhuzunisha. Yaani kuna wale wachekeshaji comedian wanawafurahisha, alafu ikiama tawi inakuja kwetu sisi tunawahuzunisha, tunawakumbuka kwamba ya tunawakumbusha kwamba maisha sio furaha muda wote, kuna wakati wa kuhuzunika pia.
Unawapoza fulani.
Yeah.
Kazi ipi ambayo imekupeleka mjini? Watu wengi wamekutambua, vidole vimekuwa ni vingi mtaani. Bwana Moses yule pale, Moses yule pale. Kwenye hizi zote ambazo umezifanya kuna Kokon, na mimi ni Chumvi Nyingi Gang.
Ni Muamini Nani? Naizungumzia Ni Muamini Nani kwa sababu nakumbuka hata kipindi nilikuwa likizo juzi kati, kabla ya hii Simba Mweusi, nilivyofika Arusha kule, huwa mimi nina tabia nikienda nyumbani natembelea vituo vya watoto yatima kuwapoza kidogo, kwa sababu na wenyewe wanahitaji faraja. Kwa hiyo nilienda kwenye kituo kimoja cha watoto yatima, nilikuta mkusanyiko wa watoto wengi sana wamekaa sehemu wanacheza, wanabembea, vitoto vidogo vidogo vile vimeachwa na wazazi wao kama miaka 3, 4, 5, 6 mpaka 10. Nilivyopita wakati naenda kwenye ofisi za wakuu wao, nilipata faraja sana baada ya kitoto kimoja kuwaambia wenzake, nyie Moses wa Ni Muamini Nani? Yani yeye yani ni mtoto mdogo sana.
Mtoto anakujua.
By the way nili feel good, nikaenda nikamwoa yule mtoto. Nikajihisi faraja kwamba da, ni mtoto mdogo sana lakini anajua mimi ni Moses wa Ni Muamini Nani. Hatujawahi kuonana popote siku yoyote, lakini katika swala tu la tamthilia kanijua mimi ni Moses ambaye nimecheza filamu inaitwa Ni Muamini Nani.
Hizi za shamba za vijijini hatukuonagi. Nimetazama Ndupe sijakuona. Sifi kesho, sifi leo sikukuona. Shida nini?
Yeah, hayo maswali pia nayaonaga sana kwenye comment za channel, kwenye channel yetu watu wanauliza sana Moses, Moses, Moses. Labda niwajibu leo. Moses ni mwanafunzi. Bado mimi ni mwanafunzi na nasoma chuo. Kwa hiyo kutokana na changamoto, yani siwezi kuzuia vipindi vya darasani kwa ajili ya kwenda kushuti, kwa sababu kuna elimu na kuna kipaji. Kwa hiyo lazima nitumikie elimu, pale elimu yangu itapofika mwisho nione hapa sasa nimekwama kuendelea na elimu au nimehitimu, basi mtaniona kwenye filamu zote au tamthilia zote za Chumvi Nyingi Gang. Mimi ni mtoto wa chumvi, yani nipo hapa Chumvi Nyingi Gang na nitakuwepo hadi pale Mungu mwenyewe ataposema sasa inatosha.
Chuoni kule mapokeo yapoje, vile ambavyo watu wanakuchukulia mara baada ya kuchanganya shule sambamba na sanaa?
Yeah, kiukweli sisemi kwamba sisemi kwamba napitia changamoto, lakini kuna ile kushangaa watu. Unajua unaingia darasani kwamba mtu anakuangalia, mwingine anahisi mbona kama huyu namjua.
Huyu mbona kama ni msanii wa chumvi? Yaani mtu anajiuliza kwenye kichwa chake mpaka unakuta anaingia YouTube ana search Chumvi Nyingi. Ndio huyu bana anasoma, unakuta anakuja kuuliza, kaka wewe ni msanii wa Chumvi Nyingi unaitwa Moses? Yaani anakuuliza. Sasa kwa hiyo ile hali kiukweli inakosesha sometimes confidence kwa sababu bado maisha hayapo kivile. Kwa hiyo mtu anavyokuangalia akajua kwamba we ni msanii, una uwezo fulani, alafu bado ule uwezo hauna. Kiukweli ni changamoto, japokuwa tunasoma na mastaa pia, wapo mastaa wengine ambao tunasoma nao. Kwa hiyo na wao wanashangaa na mimi nashangaa, lakini tumezoea kwa sababu ndo kazi tulioichagua, no way out.
Sasa tuzungumzie kazi mpya ambayo kwa sasa niseme ndo ipo kwenye hiti, inafanya vizuri sana, Simba Mweusi. Kwako ni kazi ya design gani?
Yeah, ni kazi ambayo mimi binafsi naiona kwa mbali sana. Naiona ni kazi nzuri ambayo itafika mbali Mungu atapojalia. Ni kazi ambayo mwandishi ama nimuite brother Chumvi Nyingi ametuliza akili yake akaandika story ambayo story hiyo binafsi kila mtazamaji akitazama naamini atafurahia. Kama bado hujaitazama wewe kaitazame tu, utaenjoy. Yeah.
Momenti ambayo ilikujia mara baada ya rafiki yako Zoba kukuambia kwamba bwana, yule mtu nilikuwa naye ndani amefariki, ilikuwaje?
Kiukweli kwa jamii yetu sisi wa Tanzania au wa Afrika, kitu kama kile kinakuwa ni changamoto sana, kwa sababu imagine mtu amefia ndani kwako, alafu ni mtu ambaye humjui, humfahamu, hujawahi kuonana naye popote, alafu unakuta tu kafa chumbani kwako, na sio mimi niliyehusika na tukio, ni rafiki yangu, alafu yeye anakuja kunifikishia hizo taarifa mimi kwamba mtu kafa chumbani kwangu. Yaani binafsi nilipata hofu na wasiwasi
Kijasho kilikutoka.
kwamba ukiichukulia hii picha kwenye maisha ya kawaida unajua ni jela ile. Kwamba mpaka utoke pale uwe na utetezi wa hali ya juu, uweze kujitetea vizuri.
Na jela ulikuwa wewe, sio Zoba.
Sio Zoba, ni mimi, kwa sababu kama ilivyoonekana kwenye tamthilia Zoba alikimbia. Na kwenye maisha ya kawaida mtu yoyote atakimbia kwa sababu anajua yule hajafia kwake, kafia kwa mchizi boti ambaye mimi ni msela wake tuseme, si ndio? Kwamba kafia kwangu mimi. Sasa yeye akikimbia ina maana msala si wa kwangu mimi kama ulivyobaki msala kwangu. Kwa hiyo kimaisha ya kawaida jela ni mimi naenda.
Sawa, ilianza kumstiri mara baada ya kumuonea huruma, kukosa pa kwenda, alizimia, jamaa yake kamkimbia, baadaye ukamchukua sasa kama mpenzi, mmeingia kwenye mahusiano. Ujasiri kiasi gani umevaa mpaka unaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi mazito? Juzi kati mmekuwa mmetoka wote kuoga pale. Ujasiri kiasi gani umekuingia?
Ya, unajua tunaleta kwenye uhalisia wa kawaida. Mtu kashakueleza changamoto zake. Kwenye maisha ya kawaida hakuna mtu ambaye hana changamoto. Unajua sisi tunaishi tu, ni binadamu, tunaishi, lakini mimi sijui una changamoto gani inayokusibu katika afya yako, wala hujui katika afya yangu mimi na changamoto gani. Lakini wewe mwenyewe unajua unayoyapitia. Sasa ikatokea wewe ukaniambia changamoto yako inayokusibu, unategemea kwamba wewe umeniamini mimi kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yule dada the way alivyochukua nafasi ya kunieleza kwamba mimi nina changamoto hii na hii, lakini inakuwa haina tatizo kwa sababu baada ya muda fulani huwa anaamka nafanya nini. Nikaona sio shida, na lengo pale halikuwa mimi kudate naye, lengo ilikuwa mimi kutafuta nauli na kumrudisha mkoani alikotoka.
Arudi nyumbani Mtwara.
Lakini kama unavyojua maisha ya kibinadamu kuna feelings za hapa na pale, ukizingatia na mimi pale nimecheza kama mtu ambaye sina mahusiano si hivyo. Kwa hiyo ikatokea vile
Lakini ulikuwa nayo, umeyakana mahusiano yako.
kwa sababu yalikuwa na changamoto, yalikuwa magumu.
Na hivi na yale magodoro kweli ya mwanamke wako alikuja kudai?
Sasa hapo tukisema kwamba ya mwanamke wangu nitakuwa naelezea tamthilia inavyoenda. Sasa hebu ili ujue kwamba ni ya kwake kweli aliyanunua au sio ya kwake, kama anavyosema alilipa kodi sijui nini.
Ngoja tuone.
Ngoja tuone huko mbele. Ni wewe fuatilia tu utaujua ukweli kwamba alinunua. Kama alinunua yeye it's okay, kama hajanunua yeye ni mimi mwenyewe amejimwambafai. It's okay tu. Come on, let's go.
Mtoto mzuri yule umempata. Mbuzi kafia kwa supu.
Hiyo pia wa kwanza au huyu?
Si yule uliokuwa naye sasa hivi.
Kumbe ni mzuri eh?
Au muone mwenye mbona uko unamwangalia hivi jicho nyenze kile.
Pengine okay, it's okay, ni mzuri. She is so beautiful.
Ukimlinganisha na yule,
Yule mbaya, huyu wa sasa hivi ndo mzuri.
mwendelezo upoje pale? Mara baada ya kuweza kuchukuliwa, wewe unapoa tu vile vile au unamfuatilia?
Mwendelezo mi nafikiri watu wakae, watulie, wafuatilie Chumvi Nyingi Gang, wa subscribe ambao hawaja subscribe, wa like, wa share, wa comment, kitu kinakuja na kinajieleza. Yeah.
Sawa, ambie kitu basi washabiki zako ama washabiki wenu ambao wanapenda kazi zenu za Chumvi Nyingi Gang kila siku.
Yeah, mimi nawapenda sana.
Kwa sababu naamini mnanipenda, japokuwa siwachekeshi na wahuzunisha, lakini msijali, ipo siku tu mtanifurahia na mtanipenda zaidi. Come on, let us go together nigga. I love you all.
Ila mama nyumba kiboko, mama nyumba fujo.
Ah, hivi hujamzungumzia mama mwenye nyumba eh? Ah, mama mwenye nyumba kwanza unajua da, yani yale maisha yapo brother. Mimi binafsi nishai kupitia maisha kama yale. Yani sijui mwandishi alionaje na alihisi vipi mpaka akaniweka kwenye karata ile, kwa sababu yale maisha ya kugombana na mwenye nyumba mimi sio nishapitia, ninayo, kwa sababu mimi nilitoka hosteli, kwa sababu hosteli kidogo kuna bana bana. Nikaa nakaa ghetto kwangu. Sasa unajua sisi watoto wa maisha ya chini huwa unapoamua kujitegemea kuna mambo mengi inabidi uweze kuyahendo mwenyewe. Ukishindwa ina maana kwamba utakubali kupitia changamoto, kukumbana na changamoto yoyote. Sasa wakati mimi natoka hosteli napangisha, nililipa, nakumbuka nililipa kodi ya miezi 3 kwa mama mwenye nyumba wangu. Sio mama, nimuite dada, dada mwenye nyumba wangu, kwa sababu sio mama mtu mzima, ni dada tu, binti na yeye ni mwanafunzi, lakini nyumba za tunaita nyumba za urithi. Ya kwao alirisishwa nyumba na wazazi wake. Kwa akawa ametuweka sisi pale kama wapangaji, mimi nikachukua chumba changu nikaa naishi pale. Kwa nilivyolipa ile kodi ilivyoisha chuoni kule bana, mambo yakaa hajatiki kama unavyojua maisha ya chuo yale haijatoka.
Hajatoka.
Nategemea kila nikisubiri wapi, mkataba umekata bana, kaja kati ya kufuli bana, yeye utoke, kafungia vitu vile ndani. Nifanyeje sasa? Piga simu kwa mzazi, mimi nina mzazi mmoja, mama. Namuonea huruma muda mwingine. Machozi yalinitoka siku hiyo kwa sababu ada shule kweli tunalipa nusu, wengine wanazingatia wenyewe. Lakini sasa ile ada yenyewe ilikuwa mama ndo kanitumia, afu haitoshi vizuri. Kwa nusu bado haitoshi vizuri.
Ile nusu ile.
Kwa hiyo nikaipeleka, lakini nikaruhusiwa tu bana utaendelea, nikapewa kibali cha kuendelea kuhudhuria vipindi. Nikirudi huku nyumbani msala mwenye nyumba. Ilifika tu nikawaza nirudi hosteli, lakini nikirudi kule hosteli muda wa kuja kushuti huku taukosa. Basi ya Mungu ni mengi bana, nikaja kumuelezea brother yangu hapa, bana brother, mimi nina kipengele hichi na hichi na hichi. Ah, mwenye nyumba yangu ananiletea mazinguzi kama hivi na hivi, kwa naomba unisupport shilingi fulani, nikalipa afu tutajuana mbele kwa mbele. Kweli brother yangu akanizingatia hapo 600,000, nikaenda ku clear. Yeah, mpaka leo niko smart naishi, ndo maana nakuja kushoot.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Yeah, shukrani pia.
Bana, ni mazungumzo mafupi na ndugu yangu hapa Moses, mmoja kati ya washiriki ambao wamefanya vizuri kuna tamthilia hiyo ya Simba Mweusi ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya Chumvi Nyingi Gang. Nenda kaitazame. Moja kati ya tamthilia ambayo kwa hakika ukitazama sidhani kama unaweza ukajuta. Bana, nikwambie tu kwa haya ambayo Moses amezungumza na vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia hii ya Simba Mweusi. Vipi ambavyo unakoshwa na ushiriki wake, tuambie kwenye comment. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.